Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Waamuzi wa mchezo huu leo wanaongozwa na kijana mdogo kabisa, na hicho ni kikosi cha timu ya Azam FC wakipeana majukumu ya mwisho mwisho, kila mmoja kwa nafasi yake. Vijana wa timu ya Polisi kama kawaida wakiongozwa na Pato Ngonyani, nahodha huyo kocha Lwenda Mina, yeye ni kocha mzoefu kabisa barani Afrika. Malale 50, kiungo wa zamani huyu wa timu ya taifa ya Zanzibar, amekuwa na dhamana ya kuiongoza. Saliboko ni mchezaji ambaye amejiunga na Polisi akitokea Lipuli FC. Karibu sasa kwa mara nyingine tena katika kabumbu hii ya kukata na shoka hapa katika dimba la Ushirika mjini Moshi. Weka vizuri kule na jaza, anacheza mpira unapoteza Polisi na moja kwa moja kwa mlinda mlango Kelvin Mgendelezi anataka kufanya masara mapema zaidi. Wadada Ayub Yanga, Wadada Nicholas Wadada, Wadada anaigiza kule. Kuna mchezaji yoyote ya timu ya Azam? Obrey Chirwa, Chirwa chezewa madhambi, anamwambia Mohamed Kasim umecheza ndivyo sivyo. Mohamed Kasim Mgendelezi jaribu kuweka, bado anajibiwa na Abdul Aziz Makame. Watu wenye kushughulika na kabumbu miaka ya nyuma watamkumbuka vizuri. Ayub Lianga, Lianga anaweka ndani huku na katika ule mpira unakwenda nje. Ina pointi 23 tu, wamecheza michezo 18 wakishinda michezo mitano, wametoka sare michezo minane na huenda akamaliza kiu ama akaondoa ukame wa walinda milango kwa upande wa toa pasi ya kifua maridadi kabisa. Mwamu akithibitisha kwamba mpira unapaswa kuwa pale ambapo tukio lilikotokea na hautoshuka mpaka mpira ule upigwe pale katika lile eneo la naam. Sasa weka vizuri mpira unakwenda nje. Ya timu ya Polisi. Salum shuti na kwenda nje na kwani kuna utitiri wa watu kule nyuma. Idi Suleiman Nado nyanyua maridadi kabisa na kuja Daniel Yanga anashusha Never Tigere, peleka ule mpira unapotea na kwenda nje na kwa goal kick. Yule ni Kasim Haruna, wekwa vizuri, unacheza kule hatari katika lango lile la timu ya Azam, lakini Darwesh Saliboko anacheza Abdul Aziz Makame, goal kick. Goal kick inatokea tafrani pale kiwanjani. Abdul Aziz Makame na Never Tigere imekuwa tafrani kidogo, ilipigwa, alikwenda kule Abdul Aziz Makame na Never Tigere kule nje ya shughuli, ndio walikuonyeshana ubabe, na Hans Mabena amefika kwenda. Kasim pigwa maridadi kabisa na kuja kule Darwesh Saliboko, Darwesh Saliboko ndio Nicholas Wadada amecheza ndivyo sivyo, analalama, analalamika Nicholas Wadada, anaambia hapana, nilikwenda kucheza mpira, anaambia hapana, licha ya kuwa nia na lengo lako lilikuwa ni zuri. Maseke Changalawe alichokifanya Juma Ramadhan, afisa mtendaji mkuu wa timu ya Azam. Kona weka ndani kule, anakuja huko, bado mpira unakwenda nje. Goal kick ilipigwa ile kona, ilikuwa inaamba katika mwamba wa mwisho, nguzo ya mwisho ya lango la timu ya Azam. Cheza Yakub Mohamed, inakuja bado hatari katika lango la timu ya Polisi. Cheza naondosha mpira Juma Ramadhan. Kona, kona ilifanyika histizai katika lango la timu ya Polisi. Obrey Chirwa alitokea mpira ambao le Never Tigere Weka tena kule, anacheza kule, bado unaondosha walinzi wa timu ya Polisi. Bado Never Tigere, Tigere, Never Tigere anaipitia tena mwenyewe, bado anachezwa. Darwesh Saliboko anaingia sasa. Saliboko, Tarik Seif Kiakala, cheza Makame, cheza tena, bado anajaribu kucheza sasa, tolewa mpira nje, utarushwa kuelekea. Weka tena mimina kule, bado anacheza kule, goalkeeper anacheza huku. Idi Mobi Mfaume, weka shuti kule, kona, ni goal kick ile, namba ni goal kick, shuti kali. Safu ya ulinzi ya timu ya Polisi Tanzania iko chini ya uwanga shoto wa timu ya Polisi. Darwesh Saliboko chezewa madhambi na Yakubu Mohamed. Darwesh Saliboko kala aliye karibu nawe kwa shilingi 99,000 tu ufurahie huduma za Azam TV. Huduma hii ni kwa mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Moshi, Mwanza, Musoma na Tanga. Azam TV, burudani kwa wote. Haya, ingia vizuri, Polisi anajaribu kwenda. Referee Hans Mabena anamwambia amka baba. Tarik Sefu Kiakala alikuwa anajaribu kwenda Kasim Haruna, akawa anaomba hekima ya mwamuzi Hans Mabena. Mabena akamwambia penalty haitoki hivyo, lakini wamekuwa hafifu. Darwesh Saliboko, Nicholas Wadada, Kasim Haruna, weka Pius Buswita, unacheza ule mpira unakwenda nje, kona, weka kona ndani huku. Saliboko cheza tena Shaban Istambuli, mpira unakwenda nje na goal kick. Salum tena, haya anakwenda kumwangalia Abdullah Aziz Makame, ambaye vipi, ambaye nimekusha pata haweni tena kule na Kasim Haruna, anapita Haruna, toa vi kule, bado Makame poteza mpira ule, la haula. Tayari benchi la timu ya Polisi lilikwisha simama, kwani hepa hepa upande wao. Makame akafanya kazi. Kuna vitu ambavyo unaweza kutafuta sababu, unaweza ukatafuta sababu usiipate, lakini yote kwa yote za kukamilika. Nafasi nyingine, Darwesh Saliboko anaweka kwenye mikono ya mlinda mlango Wilbol Maseke Changalawe. Nafasi nyingine ya dimu ilimkuta Darwesh Saliboko, aliunyanyua ule mpira lakini akaweka kwenye vipimo vya mikono ya mlinda. Kumbuka kwamba kisimbuzi cha antena cha Azam TV kinapatikana kwa shilingi 99,000 pamoja na antena yake. Dakika 45 nyingine za kipindi cha pili, moja kwa moja kutoka uwanja wa chuo cha Ushirika. Saliboko, Darwesh, goal kick na Bruce Kangwa, najibiwa ya vizuri sasa. Haruna weka tena nyaka mlinda mlango Wilbol Maseke Changarawe. Ilikuwa ni nafasi nzuri, Kasim Haruna alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kwenda mlango Wilbol Maseke Changalawe. Haya, nafasi kwa Azam inawekwa tena Kichanga.
Unaondoshwa ule mpira na wachezaji wa Polisi. Yakubu Mohamed anakwenda kupiga mpira ule sehemu ya jukwaa kubwa. Yanga na jaza ndani huko, Idi Suleiman Nado. Nado Nado anaweka kule, bado anacheza mlinda mlango Faza Nasir Idrisa, miongoni mwa waanzilishi na alikuwa ni mchezaji na mwanzilishi wa wachezaji wa timu ya Azam. Wakati huo kikundi kile cha mashabiki wa timu ya inawekwa tena. Kasim Haruna, Sara Tarik Seif Kiakala anawahi kunyanyuka. Tarik anapambana kwelikweli. Daniel Amoah, mapambano kwelikweli, kila mmoja akiwania gozi la ng'ombe lile. Tarik amekuwa mwepesi kunyanyuka, lakini anastaajabishwa na maamuzi ya Hans Mabena. Wakati huo huo Malale 50 naye akionekana kuna pia inaleta radha fulani hivi ukiwaangalia baadhi ya mashabiki, makocha na mtu mmoja mmoja kwa ujumla. Shughuli ni pevu leo kati ya Daniel Amoah na Tarik Sefu Kiakala. Kumekuwa na ile bato, vijana wa sasa wanaita bato. Kumekuwa na matumizi makubwa ya nguvu. Hiyo ni bendi ile ama kile kikundi cha ushangiliaji cha timu ya Polisi. Amoah, sehemu kubwa ya mashabiki bado hawa. Wakati huo kuna mabadiliko. Never Tigere anakwenda kwenye bench na nafasi yake anachukuliwa na Mudathir Yahya Abbas, mchezaji wa zamani wa timu ya Flamingo FC. Ya vizuri tena unachezwa Yakubu Mohamed. Yakub chezeka madhambi, yuko chini. Mchezaji mmoja wa timu ya Polisi Tanzania alikuwa akipambana na Yakubu Mohamed, anakwenda kumuonyesha Hans Mabena. Marcel Kaiser Bonventure kwenda juu, anapambana, weka nafasi nzuri kwa timu ya Polisi, cheza pale goalkeeper maridadi kabisa Wilbol Maseke Changarawe amepandishwa daraja kutokea kikosi cha pili. Ilipigwa katika msumari ule, ilichorwa. Kuna mabadiliko kwa upande wa timu ya Azam FC. Frank Domayo anaingia mahala pa Salum Abubakar, amekuwa akipata dhoruba, alikumbana na Abdullah Aziz. Kasim Haruna Pera, Ramadhan Pera weka tena kule, jaza la kwenda kule na nyaka mpira ule, mlinda mlango Wilbur Makule vizuri. Bruce Kangwa inawekwa tena, anaunawa. Ilikuwa ni kazi nzuri ya Shaban Istambuli, inamiminwa kule na Marcel Kaiser, mchezo unaondoshwa huko, weka tena, pigwa maridadi kabisa, na kule bado anapangua goalkeeper, anacheza ule mpira bado, cheza mlinda mlango maridadi kabisa, na refa anasema twende. Ulipigwa ule mpira, mlinda mlango alicheza, alafu akafanya haraka zaidi ya kwenda kucheza tena. Alichofanya mlinda mlango Bol Maseke Changarawe, mlinda mlango Pius Buswita, kona maridadi, mchezo unaondoshwa na Daniel Amoah.
Ngoma ile maridadi kabisa. Hans Mabena piga Kevin Ondan tayari. Kaiza ilikuwa ni wachezaji wawili wa Polisi Tanzania, bado pambana pale, wanacheza na mpira kwenda nje kule, goal kick hiyo jazo ndefu huku, bado anajaribu kucheza, unagongwa na Mohamed Kasim, cheza mpira kule kule kule, Azam anaandika bao la kwanza. Ismail Aziz Kader anaingia na baraka zake zote, akitokea kwenye benchi anaandika bao la kuongoza kwa upande wa timu ya Azam FC, na pengine kwa muda wote lile benchi la maafisa wa timu ya Azam walikuwa na kiu kubwa ya kuweza kusubiri kuona nyavu za timu ya Polisi zikitingishwa ama zikicheza. Ilikuwa ni kazi iliyoanzia kwa Ayub Lianga, ilikuwa ni nafasi murua ambaye haina tofauti na mtu ambaye amekwenda kuokota pochi la pesa chini ya mwembe sindano. Azam anaandika bao la kwanza. Ni fursa pekee ambaye ameipata Ismail Aziz Kader, akiwa yeye akiwa anamwangalia mlinda mlango Kelvin Mgendelezi, na hii ni fursa pengine kwa muda wote walikuwa wakifanya subira kuona nyavu za timu. Bao la kwanza. Shughuli inaonekana kwa sasa itakuwa ni nzito zaidi. Wilbol Maseke Changarawe. Mpira umekwisha dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baina ya wenyeji Polisi Tanzania dhidi ya Azam FC. Pointi zote tatu zinakwenda katika viunga vya Azam pale Chamazi.